Natamani leo tujifunze kidogo ujumbe unaosema badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Mimi nasema badilisha nini? Mtazamo wako. Mtazamo wako ndio utakayeona vitu. Tunaenda kuwaona watu walio na mitazamo tofauti tofauti. Tunaweza kuona watu wa aina mbili, lakini ni makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili. Kundi la kwanza walikuwa na mtazamo chanya na kundi la pili walikuwa na mtazamo nini? Asi. Sasa hawa kundi la kwanza walikuwa wachache na hawa kundi la pili walikuwa wengi. Lakini hawa wengi pamoja na kwamba walikuwa na mtazamo asi, hawakuweza kuwashinda wale walikuwa na mtazamo nini? Chanya, ambao chanya ni mtazamo ulio mzuri. Amina. Asi mtazamo ulio mbaya. Sema amina, haleluya. Kwa karibu maisha yako yanategemea sana ni namna gani una uwezo wa kubadilisha mtazamo. Mafanikio yoyote yanaanzia wapi? Kwenye mtazamo. Kuvuka viwango vya kimaisha. Na hapa nitaongea sekta kuu zinazofanana, ziwe za kiroho, ziwe za kimwili, maisha ya kawaida, status purpose. Amina, maisha ya kawaida. Haleluya. Maisha ambayo yanaongozwa na malengo yana mabadiliko kwenye maisha ya mtu husika. Ukibadilisha mtazamo, hata ongea yako inafanya nini? Inabadilika. Ukibadilisha mtazamo, hata utendaji wa kazi unafanya nini? Unabadilika. Hata kuviendo vitu unafanya nini? Unabadilika. Shida ni hapa, shida ni mtazamo. Mwingine haoni, mwingine anaona, mwingine anaona, mwingine haoni. Tuko kwenye jamii ya wanaoona na wasioona. Tuko kwenye jamii wenye mitazamo na wasio nini? Na mitazamo. Kila mtu hata kama neno dogo, kwa sababu mtazamo wake yeye ni kuonewa. Amina. Mwingine hata kama utamshauri kwenye mtazamo wake anaweza anafanya nini? Anaonewa. Maana huyu mtu kuja kupona sio rahisi. Amina. Kwa sababu unapokuja kwa kumsaidia yeye anaweka kwenye mtazamo wake, anafanya nini? Anaonewa, anagandamizwa, anadidimizwa. Kwa mtazamo ndio shina ya mafanikio. Tena tukawaone watu hawa waliotumwa mahali kwenda kuipeleleza nchi. Tena tukawaone watu waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi katika kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura yake ya 13 na mstari wake ule wa kwanza, tuanzie pale.
Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli.
niwapayo wana wa Israeli.
Katika kabila za baba zao utamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao, mkuu kati yao.
Katika kabila za baba zao utamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe nani? Awe mkuu kati yao.
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani
Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani
kama alivyoagizwa na Bwana.
kama alivyoagizwa na Bwana.
Wote walikuwa ni watu
Wote walikuwa ni watu wa nini?
walio vichwa vya wana wa Israeli,
Walio vichwa, yani wenye akili.
Na majina yao ni haya.
Amina. Sema amina. Asante. Watasoma nyumbani. Kabila hizi zilikuwa 10 na ngapi? 12. Vichwa. Kila kabila lilikuwa na mtu kiongozi, kichwa mwenye akili kwenye kabila hili. Sasa Musa akasema, sitaki upendeleo, nataka kila kabila itoe mtu mwenye nini? Mwenye akili, mwenye ufahamu, wanaomwamini. Haleluya. Awe mwakilishi. Sema amina kama unanisikia. Sema amina tena kama unanisikia. Yaani vile utakavyonipokea ndio nitakavyokuja. Sema amina kama Na huyu mtu walimhakiki, walimpima, ana uwezo, anaweza akatuwakilisha vyema. Watu 12 wakatumwa kwenda kuipeleleza nini? Nchi ya Kanaani. Katika uandishi wangu hapa nimesema hivi, Joshua na Kalebu walikuwa miongoni mwa wapelelezi. Joshua na Kalebu walikuwa miongoni mwa wapelelezi. Hawa watu wapelelezi hao walitokana na kabila zile za wana wa Yakobo. Alikuwepo Dani, aliwakilisha mtu pale. Alikuwepo Benjamin, aliwakilisha mtu pale. Alikuwepo Ruben, aliwakilisha nani? Mtu. Alikuwepo Simeon, aliwakilisha mtu. Alikuwepo Yuda, aliwakilisha nani? Mtu. Kila kabila liliwakilisha mtu ili awe sehemu ya taarifa ya familia yao. Hawa watu wakatumwa, Musa akawahakiki, Musa akawaona ni vichwa kweli, wakatumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walipofika kule, walichokutana nacho ndio tunapoona somo letu linaanzia hapo. Sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Walivyoviona kule, wote waliona pamoja, wote waliwaona pamoja, lakini wengine waliona vizuri, lakini wengine waliona vibaya. Sema amina, haleluya. Ndivyo ilivyo kwenye madhabahu hii. Wengine wataona vizuri, watabaki kwenye madhabahu hii. Wengine wataona nini? Vibaya, wataondoka kwenye nini? Kwenye madhabahu. Sababu mtazamo ndio unambakiza mtu sehemu namba moja. Mtazamo ndio unakubakiza kwenye kitu sahihi. Mtazamo ndio unakubakiza sehemu sahihi. Mtazamo ndio unakupa kufanya maamuzi sahihi. Unachokiamua kimetokana na mtazamo wako. Unachokifanya kinatokana na nini? Na mtazamo wako. Huwezi kufanya kitu kwa mtazamo wa jirani, na kama utaenda kwa mtazamo wa jirani utofika mbali, utarudi tu kwenye nini? Kwenye mtazamo wako, kwa sababu mtazamo huo hauambukizi. Mtazamo unakuja kwa mtu anayetaka kufanya mabadiliko, anayetaka kuwa mtu mwingine. Mtazamo unabadilisha vitu vibaya kuwa vitu vizuri. Namba mbili, mtazamo unabadilisha vitu vibaya kuwa vitu vizuri. Muonekano wa kitu kibaya ukifanya kionekane vizuri, hata kama kwa lugha nyingine ni kibaya totally, lakini kwa aliye na mtazamo mzuri anasema hapa kuna muujiza. Amina. Pamoja kwamba pana ubaya, lakini nauona nini? Nauona muujiza. Kalebu na Joshua hawa waliwaona Waanaki walikuweko kule, waliwaona Wakanani walikuweko kule, waliona Wayebusi, waliona watu mijitu minene yenye malaba makubwa, wote waliona. Lakini Kalebu na Joshua waliona tofauti. Watu 10 waliona nini? Waliona vibaya. Kwa hiyo lugha nyingine, kabila ngapi? 10 ziliona nini? Ziliona vibaya. Na hizi hizi kabila 10 ndio zilizopotea mpaka leo, hazipo kwenye formula. Sema amina, haleluya. Si unajua kwamba tuna kabila mbili tu ndio ziko hai mpaka sasa? Kabila mbili, kabila la Yuda na ya nani? Na ya Benjamin ama Ephraim. Amina. Hizi ndizo kabila ziko hai, ndizo zinawakilisha taifa la Israeli. Wale 10, zile kabila 10 zingine za kina Ruben, za kina nani, hazionekani. Ziko upande gani? Ziko zinafanya nini? Zinasubiria ujio wa nani? Ujio wa Masia. Na hizi zote zitakuja kuungana pamoja katika kipindi kile, watatoka huko waliko. Amina, watatoka huko walikokimbilia, wamejichanganya humo. Na ndio maana unakuta vita ya Palestina haitaisha kesho wala kesho kutwa, kwa sababu watu wamo mule ambao ni taifa la nini? Taifa la Israeli. Kwa hiyo ndugu kwa ndugu wanaweza kuwa wanapigana bila sisi, kwa nini? Bila sisi kujua. Haleluya. Kwa sababu wamekimbia, hawajui, wametawanyika, wako wapi? Ndivyo ilivyo hata leo katika nyakati za leo. Watu wengi tuna mitazamo tofauti. Sasa walio na mitazamo mizuri walipofika pale wakasema jambo lililotokea, anasema tofauti yao na wapelelezi wengine 10 ilikuwa mtazamo wao.
Wa imani yao juu ya Mungu wao. Kwa wao walikuwa na mtazamo, walikuwa na imani juu ya Mungu wao, wakasema wale tuliwaona ni chakula kwetu. Pige Bwana Yesu makofi. Wale tuliwaona ni nini? Ni chakula kwetu. Lakini wengine wakasema hapana, nchi ile inatisha, ina maboma, ina watu, na watu wanakula watu wao wenyewe. Yaani watu wanakula watu wao wenyewe. Ni nchi yenye kutisha, ni nchi ya ajabu. Kuna minefili kule, wana wanaki wako kule. Taifa la Wanefili walijua, amina. Taifa la Israeli waliwajua wana wanaki, waliwajua manefili kwamba ni watu aina gani. Ile ni Nefili kwanza haikuzaliwa na binadamu, amina. Ilizaliwa na wengine wanasema sio na malaika walishuka kutoka mbinguni wakawapenda wanawake wakaoa wanadamu. Kwa asili ni binadamu, asili ni kama wametoka mbinguni. Hawana asili kamili. Sema amina, haleluya. Yaani ipo tu pale, ni mijitu imeenda hewani, haijulikani mambo yake hayapo duniani. Kwa wanasema huenda wana wa Mungu wale, Biblia inasema wana wa Mungu waliwaona wana wa binadamu wakawatamani. Wengine wanazuoni wanasema labda ni malaika waliasi mbinguni, walikuja duniani wakaoa wakawazaa manafili. Kwa kuwa Biblia imenyamaza, na sisi tunafanya nini? Tunanyamaza. Lakini tunachotaka kujua, walikuwa ni mijitu mikubwa yenye miraba. Kwa watu wakaleta, hata ungekuwa wewe ungeungana na hawa 10 kubadilisha mtazamo kwamba hapana, nataka kuishi. Amina, amina. Nataka kufanya nini? Nataka kuishi. Kwa sababu mijitu, kumbuka, walikuwa kule juu, hawakushuka, lakini waliwaona kwa mbali wakaogopa. Jambo la tatu, aliye na mtazamo mzuri haogopi mtu kabla hajamfikiria. Haogopi mtu kabla hajamfikiria. Kilichowaogopesha wale watu, waliwatazama kwa mbali, wakajipima wenyewe, wakajua sisi watu hatuwawezi hata kwa kidogo. Wakazimia nafsi zao, wakazimia mioyo. Kwa Kalebu na Yoshua, wao walikuwa na mtazamo tofauti na wapelelezi wengine. Wapelelezi 10 walioona ukubwa wa maadui. Wapelelezi 10 waliona ukubwa wa adui, wakasema hatuwezi kuwashinda walio wakutisha, waliwakatisha tamaa wa Israeli. Narudia tena, wapelelezi 10 waliona ukubwa wa maadui na wakasema ndani ya mitazamo yao, hatuwezi. Kwa nini hatuwezi kuwashinda? Wakawakatisha tamaa watu wa Mungu Israeli. Lakini Joshua na Kalebu waliona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa maadui. Amina. Tofauti wao ni huo. Joshua na Kalebu waliona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa nini? Kuliko ukubwa wa maadui, kuliko ukubwa wa wale waliowaona. Waliona Mungu ni mkubwa kuliko Wanefili. Waliona Mungu ni mkubwa kuliko Wakanaani. Na natamani nikuulize swali, nikisema neno hili, baadaye nitakuuliza swali. Safari yako unaona nini? Katika machangamoto zako, mtazamo wako unaona nini? Situation ulionayo, mtazamo wako unaona nini? Sema amina kama unanisikia. Sema amina tena kama unanisikia. Uko kwenye mahusiano, mtazamo wako wa mahusiano unayaonaje? Yako hai au yanaenda kuvunjika? Namna unavyoenenda, namna unavyoyaona mahusiano yako yakoje? Kimwili tu kawaida, yanakufa ama yako hai? Zile message unaziona, zile misi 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 you unaziona. Ukiangalia hayo mahusiano, mtazamo wako unakupeleka wapi? Usinifanye mtakatifu kunizidi mimi. Punga mkono kama tuko pamoja. Usinifanye mtakatifu kunizidi mimi, hapa naongea na wewe. Unaonaje unapoelekea? Unaona mwelekeo unaenda sawa ama Ni Mungu ama ni wewe? Nani aliyebadili mtazamo? Nani aliyepindisha mtazamo? Maana yeye anasema abadiliki. Yeye ni yeye yule jana, leo, hata nini? Hata milele. Sasa aliyebadilika kati ya wewe na Mungu ni nani? Kilichobadilika ni wewe umebadilisha nini? Mtazamo uliokuwa unamtazama Mungu haumtazami tena, maana kuna vitu ulimpa akufanyie, amechelewa, hajavifanya. Umeona bora ubadilishe nini? Ubadilishe mtazamo. Lakini Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka, ndiye atakayefanikiwa. So, katika maisha ya kutafuta lazima ubaki kwenye mtazamo wako wa mwanzo. Haleluya, haleluya. Kwa Joshua na Kalebu wao waliona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa nani? Kuliko ukubwa wa maadui. Na akasema msiogope, wao ni chakula chetu. Biblia inasema wakainuka wakawapotea nini? Mawe ili wawapige, kwa sababu walio wengi, Waswahili wanasema wengi ni wapi, si ndio? Walio wengi wanasema nchi ile inakula watu wenyewe. Amina, inawatisha. Na wakasema kweli ile nchi ni nzuri, ina maziwa, inatiririsha maziwa na ina matunda, na matunda yenyewe ndio haya hapo, ukayatupa chini. Lakini nchi ile ina watu wanakula watu wenyewe. Kwa watu wakaogopa, watu wakaona shaka, watu wakatoka kwenye mudi. Kama walikuwa kwenye furaha, wakatoka kwenye nini? Kwenye furaha, wakaingia kwenye huzuni. Wengine wakaanza kukumbuka mpaka masufuria ya wapi? Ya Misri. Wakakumbuka na vitunguu swaumu, wakakumbuka na matikiti maji. Haleluya, haleluya. Hivi matango ya kukumbukwa kweli? Hivi matikiti maji ya kukumbukwa kweli? Tikiti maji kama unavyolijua Metaworld, si ndio? Tikiti maji wakakumbuka na masufuria ya nyama, wakasema bora turudi. Biblia inaniambia kwamba watu wakafa nini? Wakafa moyo. Kama wewe leo umekufa moyo na mambo ya kanisa, moyo wa ibada umekufa, una ile moto wa ibada. Kanisani unakuja tu kwa sababu kutimiza wajibu, sio kwa ajili ya kuja kumwabudu Bwana. Utaona mtu akija kanisani ni usingizi. Utaona mtu akiwa kanisani anachekelea tu na katoto kake, eh baby, eh baby, eh baby. Kwanza mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, mapengo anachekanaga. Mungu anasema nilikosea kuumba mtoto huyu kwa sababu akili yake inafanana na huyu huyu aliyemzaa. Mimi nataka niabudu, yeye anachekelea na katoto kake. Tuko kwenye maombi anabusu katoto kake. Mungu anasema huyu kweli anajua alichokipata kanisani. Niseme nisiseme kidogo hapo? Nigonge kidogo kidogo hapo. Hata kama sikusema amina, sema amina kama unanisikia. Kwa katika maisha ya leo hata amina yenyewe kuitikia mpaka tukupush, mpaka tukusukume. Kwa nini ndani yako hausikii chochote, haupokei chochote? Yaani wachungaji wa leo tuna kibarua kikubwa sana. Mtazamo unabadilisha taswira ya mwonekano wa vitu ulivyokuwa unaviona, hautoviona katika mtazamo ule wa mwanzo. Familia yako hutoiona katika mtazamo ule wa nini? Wa mwanzoni. Familia yako hutoikatia tamaa. Familia yako utaibeba kwa sababu unawatazama katika mtazamo mwingine. Haleluya. Unawatazama katika mtazamo wa juu zaidi. Unawatazama katika mtazamo wa mabadiliko. Unabadilisha kitu kilicho kibaya na kukifanya kwa kitu chema. Unawapozesha mtazamo, unawatia moyo waliovunjika nini? Waliovunjika moyo. Tazama. Akiwepo mwenye mtazamo mzuri kwenye familia, anakutia moyo uliovunjika moyo. Amina. Anakuambia hili linawezekana, hata kama mtazamo wako unasema haliwezekani, lakini yeye aliye na macho ya rohoni, aliye na mtazamo mzuri, anakuambia hili linawezekana. Na ndio maana kwenye ndoa, kwenye familia, lazima awepo mtu mmoja wa kusema hili linawezekana. Hapa tunapita, hata kama tunaona ukuta, hapa tutapita kwa jina la Moyo msiumie wote wawili. Amina. Awepo kwa kukutia nguvu kwamba songa wapi? Songa mbele. Lakini kusema kwa kweli, kwa kweli tunaambukizana maumivu, kwa kweli hili, kwa kweli hili, kwa kweli hili, kwa kweli hili. Naona wote mmefanya nini? Mmekaa nyumbani. Kuna mtu mmoja alikuja hapa kuhitaji huduma ya masaidiano. Dada mmoja hivi. Naona sijui aliletwa sijui na Neema, sio aliletwa na nani. Anasema yeye ameacha kwenda kanisani. Hataki kusikia neno nini? Kanisa. Hataki kusikia neno nini? Kanisa. Hataki. Hataki kabisa. Yaani amejikatia tamaa, ameacha kabisa, haimbi pambio, hafanyi chochote. Yeye anasema mimi narudi duniani. Na nikamwambia dada, kurudi duniani si suluhisho. Sasa akiangalia hajaolewa, hajaacha mtoto, na sasa ana miaka 48, 47, anasema baba, tunaona hata mayai yenyewe anaenda kuisha. Anasema mayai hayaishi, mayai yatakuwepo, ila mtazamo wako ndio unakupeleka kwa mayai yataisha. Lakini ukiwa na mtazamo unasema pamoja na kuchelewa kuoa, pamoja na kuchelewa kuolewa, nikishapata mume wa kwangu Bwana, mayai yangu yote atayafanya kuwa hai. Mtazamo tu, mtazamo tu, usiangalie umri. Umri ni namba, umri ni namba. Mwingine anasema nimefikia umri huu, bora niache katoto. Acha ushamba huo, acha ujinga huo, baki na mtazamo wako. Hata kama ukifa bila mtoto, fika mbinguni kwa jina la Yesu. Sio lazima. Leo binti anataka wazae, ameona miaka imeenda, miaka imefika 40, miaka imefika 36, anasema oh, waego, yani mambo yameshakuwa ovyo. Anaanza kutafuta njia, anabadilisha mtazamo. Biblia inasema atakayevumilia mpaka nini? Mpaka mwisho. Hiki kipengele ni kigumu sana. Amina. Unaweza ukawa ulikuwa mzuri mwanzoni, unaweza ukashindwa mbeleni. Unaweza kuwa ulikuwa unampenda Mungu mwanzoni, unaweza ukashindwa mbele ya nini? Mbele ya safari. Ndio maana leo unaona vitu vya njia panda ndio vizuri, vitu vya haraka haraka ndio nini? Vizuri. Watu tuko ndani lakini bado tuna maisha ya ovyo. Ndio maana hata kumsogelea Mungu unaona aibu, unaona hofu kwa sababu ya maisha unayo yaishi. Badilika leo kupitia jina la Yesu. Anza upya leo. Hiyo hukumu unaisikia ni kwa sababu hutaki kubadilika. Ukiwa kanisani huwezi kuchangamkia eneo, huwezi kuchangamkia ibada, kwa sababu ile dhambi inasimama mbele yako, inaanza kukuhukumu. Anza maisha mapya, badilisha mtazamo wako. Hili sio kanisa la Katoliki kwamba kila Jumapili utakuwa unaungama. Hapa ni maisha ya utakatifu. Badilike uende mbinguni, Mungu ashushe baraka kupitia wewe, familia yako inufaike, uwe kama kina Kalebu na Joshua, ubadilishe mtazamo katikati ya watu walioumia, katikati ya watu waliovunjika nini moyo. Wewe uwe sababisho la watu kuwatia moyo, kuambia inawezekana, wakati wamesema haiwezekani, wewe unasema inafanya nini? Inawezekana. Kanisa inafanya hivi, wewe sema kanisa halifi, kanisa litaendelea, kwa sababu anayeua kanisa sio Mungu, sio mchungaji, ila ni sisi wenyewe ndio tunaua nini? Tunaua kanisa. Kanisa liuawi na Mungu, kanisa linauawa na sisi wenyewe. Unapokuwa kanisani, unawajibika nini kanisani? Unafanya nini juu ya madhabahu? Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Unataka kanisa liwe hai, wewe unafanya nini juu ya madhabahu? Unafanya kitu gani juu ya madhabahu? Una nini kwenye madhabahu? Una nini ambacho umepeleka kuipeleleza nchi ukaleta? Maana kila mtu anapoenda huko mtaani anaenda kuleta kitu ili alete wapi? Alete madhabahuni. Unapoenda Jumatatu kazini, unakuja Jumapili hapo, maana unaleta sadaka ili kanisa lijengwe, ili kanisa liendelezwe, ili kanisa liwe na mafanikio, ili kanisa lisiwe na ukame. Sema amina kama unanisikia. Ili nasema kwa sababu ya imani na uaminifu wao, hao wakina Kalebu walisimama kwa sababu ya imani na uaminifu wao kwa Mungu. Amina. Lakini namba tatu, Mungu aliwahifadhi jangwani. Unapokuwa na mtazamo mzuri, unapobadilisha mtazamo, Mungu anakuhifadhi ili uwe mbegu, anakuhifadhi uwafae wengine. Mungu anakuhifadhi.
Napenda kuhifadhiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Mungu anatuhifadhi. Upo kwa sababu umehifadhiwa na nani? Ili uwe simulizi. Amina. Usimulie. Kwa Kalebu na Joshua walihifadhiwa. Mungu aliwahifadhi jangwani. Kwa sababu kumbuka pale jangwani kilizaliwa kizazi kingine. Na mimi nataka nikwambie wewe ambaye unadhani kwamba kanisa hili litasimama kwa sababu yako, Mungu atakushusha chini, kitazaliwa kizazi kingine ambacho kitamjua Mungu wa kweli, na ndani ya kanisa hili hili watakuwepo watu watakaohifadhiwa kwa ajili ya kushuhudia mema yatakayotokea. Pigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa usidhani kwamba kazi ya Mungu itakufa. Mimi nitakufa, lakini watakuwepo watu watashuhudia. Alikuwepo mzee mmoja hapa aliye mwanzilishi wa kanisa hili, alipiga kelele miujiza na upako na neema itakapokuwa imetanuka, wengine watanufaika, lakini tulioumia tunakuwa labda tumemaliza safari. Kwa kazi ya Mungu usije ukanyanyua mkono. Sema amina, haleluya. Wangapi wamekubali wamehifadhiwa Bwana? Mungu amekuhifadhi. Amekuhifadhi hai ili uwe shuhuda. Haleluya. Ili uwe shuhuda, ushuhudie matendo makubwa ya Bwana atakayofanya kwenye maisha yako. Tunasema Joshua walihifadhiwa jangwani, lakini namba tatu, Joshua na Kalebu pekee kutoka kizazi hicho walioingia nchi ya ahadi. Watu wawili Mungu aliwahifadhi. Na wewe nakutamkia kwa jina la Yesu, wote watakufa, lakini Bwana atakuhifadhi ili ushuhudie mema yatakapotokea. Pigie Bwana Yesu makofi kama unapiga makofi. Kwa amini hili neno litakusaidia, lakini utahifadhiwa tu ni pale utakapobadilisha nini? Badilisha mtazamo wako. Lakini mtazamo wako ukibaki hivyo hivyo, tukikwambia omba, wewe unatumbua macho. Tukikwambia omba ndio unasikia kwenda chooni. Tukikwambia omba ndio unasikia kung'ata vidole. Ndio kucha unaona zimetokeza jamani, kumbe sikuziona. Baba, katika jina la Yesu Baba mbinguni. Asante Bwana Yesu. Asante. Sasa wewe ni mzuri sana Bwana Yesu. Bwana Yesu wewe ni mzuri sana. Bwana Yesu wewe ni mzuri. Yaani mtu yuko kwenye maombi serious. Yaani anafanya vitu vya ajabu ajabu, mara amejikuna huku, mara amejikuna huku, mara amejinusa mwenyewe. Yaani oho, kumbe siwezi kupiga perfume. Yaani tafrani kabisa. Kwa Mungu anashindwa ashushie wapi muujiza huo? Ashushie wapi neema hiyo? Naomba unisikilize vizuri kama unanisikiliza. Nisikilize vizuri. Acha, acha. Kuna leo, amina, kuna leo aliyekwambia ni mzuri huyo amekudanganya. Aliyekwambia wewe una sura nzuri ya mviringo amekudanganya. Na haya maneno ndio yanawafanya watu wakiwa mbele za Mungu anajua ni mzuri mpaka kwa nani? Mpaka mbele za Mungu. Hapana, wewe mbele za Mungu wewe si kitu, wewe ni makapi, wewe ni upepo, wewe ni majani. Leo utakufa na kunyauka. Kwa unapokuwa mbele za Mungu zingatia kwamba uko mbele za nani? Mbele za Mungu. Unapokutana na changamoto, simama, mtambulishe Yesu kwamba Yesu ana nguvu. Haya yote mimi hayanitishi. Piga Bwana Yesu makofi. Yesu ana nguvu. Na Yesu akiwa na nguvu, mwili hautakushinda. Yesu akiwa na nguvu, majaribu hayatakushinda. Yesu akiwa na nguvu, watu wanakuletea mambo mengine hayatakushinda, kwa sababu aliye ndani yako ameshinda na zaidi ya kushinda, na wewe utashinda. Lakini lazima akili na mtazamo wako kufanya nini? Vibadilishwe. Unapokuwa mbele za Mungu uwe ujue uko mbele ya mheshimiwa aliyeumba mbingu na nini na nchi. Anaweza kukukausha ukakauka ukawa mpapai, akakukausha ukawa kama msitimu. Ana uwezo huo, anaweza kukukausha usiende kule Maruatoni mwezi mzima. Utakunywa mapapai, utakula mapapai na maembe, wala hakuna. Ukienda kule unatoa kama yale ya mbuzi. Na Mungu anafanyaga vitu vingi ili kusudi watu warudi wamjue Mungu yupo. Lakini bado mtu anakuwa jeuri, anakuwa kiburi. Tuipige mfano akina Joshua na Kalebu waliomtambulisha Mungu wao. Sema amina, haleluya. Waliomtaja Mungu wao hata katika magumu, waliomtaja Mungu wao hata katika situation mbaya. Wote wamekataa, lakini wao wakasema hapana, yupo Mungu Jehova aliyetuvusha bahari ya Shamu na kule atatupeleka. Haleluya.
Yaani mtu mwenye maneno haya ni yule aliyewahi kutendewa. Amina. Kama hujawahi kutendewa, huwezi kumkiri Yesu mbele za watu, utamkataa mchana kweupe. Lakini kama aliwahi kukufanyia jambo, aliwahi kukuvusha kwenye moto, aliwahi kukuvusha kwenye jaribu, ase utapambana mpaka wapi? Mpaka mwisho, kwa sababu aliwahi kufanya kitu kwenye maisha yako. Namba nyingine, Yoshua alichukua nafasi ya Musa na kuwaongoza kuingia katika nchi ya Kanaani. Unaona sasa, badilisha mtazamo wake ukafikia hatua ya kupewa nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa ukibadilisha mtazamo, kila mahali utakapokwenda watakuchagua kuwa kiongozi wao. Andika hiyo point, itakusaidia. Ukibadilisha mtazamo, popote utakapokwenda wewe utakuwa kiongozi, kwa sababu wewe utakuwa tofauti na wao. Wao watahitaji msaada kutoka kwako, sababu kubwa umebadilisha nini? Mtazamo. Unavyoviona vitu tofauti unavyoona wao, kwa wanakuchagua kwa kiongozi wao. Amina. Yaani vitu unavyovipresent tofauti unavyopresent wao, kwa watajua tu tumpate wapi mwenye ufahamu kama huyu, kwa watakuchagua. Na ndio maana unaona wengine tunakataa uongozi, popote tunapokuwa tunakuwa viongozi. Kwa nini? Tunavyoviona vitu hatuvioni kama wanavyoona wao. Amina. Mungu akupe neema hiyo kwa jina la Yesu. Hatuoni kama wanavyoona wao, hatuvichukui kama wanavyochukua wao. Unaweza usiwepo, wanapiga kura na wewe haupo, wanakuchagua. Bwana, tumekuchagua kuwa mwenyekiti wetu. Mbona mimi sitaki, wewe ndio unaweza. Amina. Kwa nini? Mtazamo wako. Hebu weka kichwani hapo, mwambie Bwana badilisha mtazamo wako. Weka tu hapo. Mwambie Bwana badilisha mtazamo wangu. Ninapofikiria nisifikirie tena vile. Nisifikirie vitu vibaya, nifikirie vitu vilivyo hai. Ukibadilisha mtazamo, wewe si wa kawaida. Wewe ni tajiri. Amina. Wewe ni bilionea. Unakuwa maskini kwa sababu ya mtazamo wako. Unapenda kuabudu wenye hela, usiabudu wenye hela. Amina. Tafuta za kwako. Haleluya. Haleluya. Tafuta za kwako. Weka kichwani kwako namna kama umenielewa. Badilisha nini? Badilisha mtazamo wako. Leo hautaniona lakini kesho utaniona. Amina. Weka kichwa chako hivi. Mwambie Bwana nibadilishe. Mwambie kuanzia leo sitakuwa na akili za kupewa, nitatafuta cha kwangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Usiwe na akili. Na hizi ndizo zinatengeneza leakage ya kuchukia. Unachukia ndugu yangu anioni, ndugu yangu anisaidii, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Badilisha nini? Mtazamo. Ukibadilisha mtazamo hutomwona ndugu, utamwona Mungu alivyo mkubwa kwenye maisha yako. Na ukishamwona kwa mkubwa Mungu, Mungu hawezi kukugharikisha, Mungu hawezi kukudhalilisha, Mungu atakusaidia. Kwa haraka haraka, kwetu sisi leo imekuwaje? Kwetu sisi leo imekuwaje? Moja, tunapaswa kuishi kwa imani. Kwetu sisi leo. Hiyo ilikuwa ni habari za kina Gideon, akina Kalebu. Kwetu sisi leo vipi? Ikoje? Inakuwaje? Inakaaje? Kwako leo inakuwaje? Andika tu, kwangu leo ikoje? Kwangu leo. Kwangu leo ikoje? Kwangu leo imekaaje? Kwako leo unapaswa kuishi kwa imani badala ya kuongozwa na hofu na mashaka. Unapaswa kuishi kwa imani badala ya kuongozwa na hofu na mashaka. Namba mbili, unapaswa kumwamini Mungu hata pale mazingira yanapoonekana ni magumu kwako. Baki na Mungu tu. Narudia tena, namba mbili, unapaswa kumwamini Mungu hata pale mazingira yanapoonekana ni magumu kwako. Baki na Mungu tu. Usibadilishe mtazamo eti kwa sababu mazingira ni magumu ukaenda kuhamia kwa watu ambao yamkini unadhani wangekusaidia. Hawatakusaidia, badala yake utapata manyanyaso na kubaguliwa na kutengwa. Cha msingi, baki na mtazamo wako mjema. Namba tatu, tunapaswa kusimama kwa ukweli hata kama walio wengi Wana mtazamo tofauti. Nabaki kubaki kwenye ukweli ama kusimama kwenye ukweli, hata kama walio wengi wana mtazamo tofauti na wewe. Kusaidia sana. Lakini namba nne, unapaswa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Unapaswa kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa Mungu huleta thawabu na udhabiti wa moyo. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, au kwa kifupi tu, baki kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu uaminifu huleta thawabu kwa wakati wake.